نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الإخوة، أوصيكم بوصية الله تبارك وتعالى في الأولين والآخرين، ألا وهو تقواه، حيث يحثنا جل وعلا على تقواه في الآيات المتعددات، منها قوله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال جل شانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من عذاب النار. أيها الإخوة، أما موضوع خطبتنا اليوم سوف نتحدث ونتذاكر عن قيمة محبة الله تبارك وتعالى على المؤمنين. Watukufu wa Islam, leo hii tutakumbushana kuhusiana na upenzi au mapenzi makubwa sana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yasiyokuwa na kifani, yaliyokuwa upande wa waumini. Allah atujalie sisi tuwemo katika hao waumini wenye kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tunavyojua, ndani ya mgongo huu wa ardhi kuna viumbe wenye sifa mbalimbali, na amewabainisha Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, wakiwemo washirikina, makafiri, wanafiki na wengine wa aina mbalimbali. Kila mtu anaishi kwa jinsi vile ambavyo alivyojiamulia yeye mwenyewe kuishi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye anatutaka au utashi wake na upendo wake kwa walimwengu wake wote wawe waumini. Hilo ndo analolipendelea, lakini ndo haiwi hivyo. Wako wengine wanajichagulia ushirikina, wako wengine ukafiri, wako wengine unafiki, lakini kwa kuwa ndo ameamua wao wenyewe, basi yeye atakuwepo pamoja na lile kundi ambalo analolipenda nalo ni la waumini. Na Anafanya kila lile ambalo alilolikusudia kulifanya katika kuwa pamoja na waumini, kuwasaidia na kuwafurahisha kwa kila hali. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake kitakatifu ameleta maelezo mengi tu kuwa wa anna Allaha ma'al mu'minin, Allah yeye siku zote yupo pamoja na waumini. Bali hakuishia hapo. Unaweza ukawa mtu uko pamoja na mtu fulani, hata kama mmepanga nyumba moja au hata kama mnakaa chumba kimoja, lakini ikawa huyo ana lake na yule ana lake. Bali Allah akabainisha kuwa pamoja na waumini kwa kuwapenda, na wale wasiokuwa waumini hana mpango nao. Na hawa waumini kama itakuwa wamebadilika, wametoka katika sifa ile ambayo Allah anaipenda, basi atawachukia na yuko tayari kuwafuta, hawaondoshi kabisa ndani ya mgongo huu wa ardhi. Ndio pale aliyosema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, man yartadda minkum an dinihi, yule ambaye atakayertadi, atakayeiacha dini hii ya uumini ya Uislamu safi ambayo anairidhia Allah, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Allah yuko tayari kuwafuta hawa walioritadi, akaleta watu wengine wenye imani, wale ambao atakaokuwa anawapenda na wao wanampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndio maelezo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya kuwapenda basi inaishia tu hivyo hivyo, yuko pamoja nao anawapenda, basi ndio inaishia hivyo hivyo? Hapana, anawaunga mkono, anawafanyia mazuri ya aina mbalimbali. Ikitokea wako katika matatizo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaokoa kama alivyosema, thumma nunajji rusulana walladhina amanu. Sisi ni kawaida yetu kuwaokoa wale wajumbe wetu, lakini sio wajumbe tu, hiyo mitume tu ya Allah, bali walladhina amanu, hata wale walio wafata mitume hawa ambao ndio waumini. Kadhalika haqqan alaina nunjil mu'minin, anasema hiyo ni haki iliyokuwa kwetu sisi kuwaokoa waumini. Tukiwaona waumini wako katika matatizo, basi tunawaondosha mara moja katika matatizo. Wale wasiokuwa waumini hatuna habari nao, tunawaacha huko waangamie. Huo ndio utaratibu alioupanga Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waumini. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuwafanyia mambo mbalimbali yale ambayo yenye kuwaweka katika hali nzuri ya furaha wakati wote, basi hata pale ambapo inapotokea mapambano kati ya waumini na wasiokuwa waumini, basi Allah kama kawaida yake yeye anawaunga mkono waumini na anakuwa kama kocha upande wao, anawaelekeza kabisa, pambano hili muliendeshe hivi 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 ili mufikie katika ushindi. Ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum wanfiru thubatin au jamia. Anawaelekeza, anakuwa kama kocha, enyi mlioamini, chukueni tahadhari, na mnapopambana na maadui zenu basi mwende mkapambane nao kwa kwenda kwa vikundi vikundi, yani anaelekeza, au jamia, au mkiona wale wana nguvu kubwa zaidi, basi nendeni nyote, ili katika kuwasaidia wapate ushindi wale anaowapenda. Na anarudi sasa kwa wale ambao anaowachukia, makafiri hao. Tayari Allah amewaelekeza pambano ili wawashinde wale maadui zao. Wakiwashinda basi Allah anawacheka sasa wale maadui makafiri ambao sio vipenzi vyake. Anasema istaftahu faqad ja'akumul fath, in tastaftahu faqad ja'akumul fath. Silikuwa mnataka ushindi nyinyi? Basi huo ndio ushindi mshaupata, si mmekong'otwa. Kama anawacheka. Wa in tantahu, na nyinyi makafiri mkiacha kupambana na hao vipenzi vyangu, khairul lakum, hiyo itakuwa ni kheri kwenu nyinyi, kongoto tena mtakuwa amupate. Lakini wa in taudu, mkirejea kwa chokoza hawa vipenzi vyangu, naudu, na sisi tutarejea kukukong'oteni, tutawakong'ota tu. Yaani kama vile ilivyo washabiki wa mambo ya michezo siku hizi, wakati timu mbili zinapopambana, mojawapo ikashinda, basi tizama basi ushangiliaji wa ile ambayo iliyoshinda. Inakuja mifano ya namna hiyo, aya inavyoeleza hivyo. Taona mko tayari kukutana na sisi tena mwakani? Basi haya, jitayarisheni, takukong'oteni tu. Jinsi Allah anavyoonyesha penzi lake kwa waumini. Lakini isitoshe Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hawa waumini kawaandalia mazuri mazuri yote yaliyokuwa hapa duniani. Harama zinatallahi allati akhraja liibadihi min rizqi. We Muhammad, waambie umati wako ni nani aliyeharamisha yale mapambo mazuri mazuri ambayo Allah ameyaweka hapa ulimwenguni kwa ajili ya waja wake. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibat min arrizq, na hata zile riziki nzuri nzuri, ni nani aliyowaharamishia waja wa Allah hapa katika mgongo huu wa ardhi? Qul hiya lilladhina amanu, akasema hivyo vitu vizuri vizuri, mapambo, riziki nzuri nzuri ni za wale ambao walioamini. Hawa makafiri, washirikina, wanafiki nini, wanadoea tu kwa doea waumini, lakini Allah amezipanga kwa ajili ya waumini. Qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, hivyo ni vya waumini katika maisha haya ya dunia, lakini huko kiyama, huko khalisatan yaumal qiyama, siku ya kiyama vitakuwa ni vyao peke yao waumini. Kafiri, mnafiki, nini, mshirikina hatakuwa na nafasi yoyote kuwadoea waumini. Hilo ndo jinsi lilivyokuwa pendo la Allah kwa waumini. Allah tujalie tuwe waumini ili tulipate pendo hilo. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa man daa bida'watihi ila yaumi liqa, amma ba'd. Ama watukufu wa Islam, tumeona kiasi fulani kupitia katika maandiko ya Allah subhanahu wa ta'ala yenye kuashiria kwa yeye kwa waumini ni mwenye kuwapenda sana. Pamoja na hayo, Allah subhanahu wa ta'ala katika kuonyesha penzi lake akaleta tahadhari kwa kila mmoja kati yetu ili apate nafasi ya kujiepusha na lile jambo ambalo liliokuwa na hatari na yeye, sawasawa ikiwa nje, hata ndani ya nyumba yake. Kuna mifano mingi, lakini kwa kuwa hotuba inachukua muda mfupi, basi tutosheke na machache. Mojawapo, tahadhari mojawapo, Allah subhanahu wa ta'ala Ameitoa kwa wale maadui wa ndani, kikulacho kingoni mwako, ambao ni wanafiki. Ndio pale aliposema idha raaitahum tujibuka ajsamuhum, hawa wanafiki ukiwaona basi viwiliwili vyao vinakupendeza, unavipenda, vinapendeza kabisa, unavutiwa navyo. Wa in yaqulu tasma liqaulihim, na wakizungumza unapenda usikilize maneno yao, lakini kaannahum khushubun musannada, walivyo si lolote si lolote, ni kama magogo tu yaliyoegemezwa. Yahsabuna kulla sayhatin alayhim, wao wanadhani kila sauti basi inawahusu wao. Humul aduwu, hao ni maadui, japokuwa wako pamoja na nyinyi, ni maadui zenu hao. Kinachotakiwa nyinyi vipenzi wangu mfanye nini? Fahdharhum, jitahadharisheni nao. Anatoa tahadhari Allah subhanahu wa ta'ala kwa vipenzi vyake ambao ni waumini. Lakini tukija hata mifano ya ndani, wewe na watu wako wa nyumbani, kama wewe ni muumini, kuna mmoja wapo analeta leta ukorofi ndani mwako, Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa yeye penzi lake liko kwa muumini, basi hakuacha kutoa tahadhari ili wewe muumini wake, wewe anayekupenda wewe, uishi katika maisha burudani kabisa ya usalama na amani na utulivu. Akasema innama azwajukum wa auladukum aduwwan lakum fahdharuhum, hakika wake zenu hawa wake zenu mnaolala nao vitanda vimoja na watoto wenu hawa hao mliwazaa wenyewe, wako wengine ni maadui kwenu nyinyi, basi muwe macho nao sana hao. Tizama hata mambo ya ndani Allah subhanahu wa ta'ala anajiegemeza kwa yule ambaye aliyekuwa muumini. Haya yameanzia ya ayyuhalladhina amanu, kwa maana anawalenga waumini, innama azwajukum wa auladukum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafuru rahim. Kwa hivyo hiki ni kiasi kidogo tu tumekumbushana kuhusiana na kiasi gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa pamoja na waumini na anawapenda kiasi gani. Sasa la kujiuliza, je, yeye Allah ndo anatupenda kiasi cha namna hii, ametuashiria kama hivyo. Je, mimi na wewe tunampendaje Allah? Au ishie kwa atupende tu sisi, anatupenda tu sisi basi na kutunusuru kutufanyia mambo makubwa kama haya, basi sisi hatumpendi? Kwa hivyo kila jibu la kila, yani jibu la swala hilo kila mmoja analo yeye mwenyewe, na atajipima, atajitizama kwa vipimo vilivyokuwa sahihi, na kipimo kimojawapo sahihi, kwa sababu ndio tumeagizwa tumpende Allah. Thalathu man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, mambo matatu yule ambaye mwenye kuwa nayo huyo ameupata utamu wa iman. Jambo la kwanza ni nini? An yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Lazima Allah na mtume wake, Allah ndo wa kwanza, anafuatia mtume, awe anapendeza zaidi kwake yeye kuliko wengine wasiokuwa wao, kuliko hata nafsi yake, watoto wake, mke wake, kitu chingine chochote. Allah ashike nafasi ya pendo. Lakini sasa utajijuaje kwa mimi nampenda Allah au simpendi Allah? Penzi huwa linazaa utiifu, kama alivyosema mshairi, taasillaha wa tudhhiru hubbahu, si ndio hivyo? Inna hadha muhalu fil qiyas badia. Mshairi anasema hivyo, unamwasi Allah alafu wewe unadhihirisha kwa unampenda. Sasa jambo hili hata Kipimo cha akili inakuwa halikubaliki, halikubaliki kabisa. Alafu akaendelea vipi? Inkana hubbak sadiqa, ikiwa kama penzi lako ni kwa kweli, ata'tahu, bila shaka utamtii. Fa innal muhibba liman yuhib mutia, kwa sababu mwenye kupenda kwa yule anayempenda lazima atakuwa anamnyenyekea. Sasa jitizame wewe na kila mmoja ajitizame kati yetu sisi, hapo ndo atapata jibu kamili. Akijikuta yeye anamnyenyekea Allah, amekatazwa na Allah kakatazika, ameamrishwa na Allah kaamrishika, basi huyo ni dalili tosha kuwa anampenda Allah, kwa sababu innal muhibba liman yuhib mutia, hakika mwenye kupenda kwa yule anayempenda lazima atamnyenyekea. Ndio maana tunaona vijana kama amempenda mchezaji fulani, basi anaiga hata kutembea kwake, kuvaa kwake, kula kwake, nini, kwa sababu ndo amempenda. Huo ndo uhalisia ulivyo. Kwa hivyo upande wetu sisi sasa, Allah anatupenda kiasi hicho. Je, sisi tunampenda kiasi gani? Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya aziz ya ghaffar. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.